Vipi? Karibu sana katika kipindi cha Wanawake Live. Mimi naitwa Joyce Kiria. Katika kipindi cha leo tunaye mkurugenzi wa TGNP mwanaharakati ambaye atazungumzia ajenda ya ulinzi wa mtoto, lakini vile vile suala zima la wanaharakati wengi inasemekana hawaolewi na wakiolewa hawakai katika ndoa zao. Atalizungumzia kwa undani zaidi. Lakini ndani ya kipindi chetu pia tunatoa dondoo za masuala ya chakula. Tunaona watu wengi wanahangaika na masuala ya unene kupita kiasi, mazoezi sana, lakini kupitia dondoo hizi zitakusaidia kula chakula ambacho kitakusaidia usiwe na uzito mkubwa, na vile vile ule chakula tiba, vitu ambavyo vitakupa tiba au vitakukinga na maradhi. Bila kusahau kampeni yetu ya Mwanamke Piga Kazi, ambapo sasa hivi tunaendelea na network ya vikundi. Lengo ni kuwasaidia waweze kukua kiuchumi na kupata mitaji ya mikopo, vile vile kupata mafunzo ya usimamizi wa biashara na mafunzo yote ya kufanya biashara. Bila kusahau kukukumbusha wale wasichana ambao walishindwa kuendelea na elimu yao, wako mitaani, hawana kazi, hawana ajira. Tunayo programu ya Wadada Center ndani ya Wanawake Live. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha waje wachukue fursa hii. Pamoja na hayo, muonekano, sintasahau kukwambia kushare na wewe kuhusu muonekano wako mzuri kabisa wa nje na wa ndani. Mimi naitwa Joyce Kiria, usitoke hapo ulipo. Hii ni Wanawake Live, tunaendelea na kipindi. Tuko na Lilian Liundi ambaye ni mkurugenzi wa TGNP. Karibu sana kwenye kipindi. Labda pa kuanzia ni kwamba sasa hivi kumekuwa na mjadala mkubwa ambao umefanya watu wengi wamezungumza. Tuliona wabunge wamezungumza, tumeona watu mbalimbali, jamii inazungumza kwenye mitandao, kwenye media, kwenye kila mahali. Lakini mahali ambapo ningependa tuanzie ni kwenye wanaharakati. Tukiangalia wanaharakati sasa hivi tunaona kidogo kama wamepoa poa. Nini changamoto?
Mimi sidhani kwamba katika kama ni sisi asasi za kiraia ambao tunaamini kwamba tuko makini katika mikakati ya utetezi na uchechemuzi, sio lazima kila kitu tutoe tamko. Kuna masuala mengine ambayo yanahitaji mikakati ambayo iko tofauti, na kusema kweli katika hili swala ambalo limejitokeza hivi juzi kuhusu masuala ya utu wa mtoto wa kike, ulinzi wa mtoto wa kike, ni swala ambalo ni la msingi sana kwetu sisi wote na kwa jamii nzima. Na sisi tunachokiona kitu cha msingi, swala la msingi ni kuhangaika na mzizi, sio kuhangaika na matawi. Na tunapozungumzia mimba, ina maana kwamba ni matokeo, lakini tuangalie nini kinasababisha mimba. Nafikiri hilo ni swala la msingi sana la kuiangalia, kwamba hata tukiangalia kwenye mkakati wetu wa kutokomeza ukatili wa kijinsia, National Action Plan ambao tumeanza kuitekeleza mwaka 2016, ni kwamba tunaangalia jinsi gani tunaweza tukazuia. Hata kama tukisema kwamba ikishatokea inabidi uhangaike nayo, lakini kikubwa mkakati na nguvu nyingi weko katika kuzuia. Tunawezaje kumlinda mtoto wa kike? Hiyo ndio issue kubwa. Hilo ndio swala kubwa. Na hawa watoto wa kike tukiangalia walioko shuleni na ambao hawako mashuleni wenye chini ya miaka 18, wana mazingira ambayo yanawasababishia matatizo hayo kama mimba za utotoni. Lakini pia hata watoto wa kiume, kuna swala kubwa sana la ulawiti watoto wa kiume ambalo huwa halizungumzwi sana, lakini ni swala ambalo ni zito. Sasa tukimwangalia mtoto wa kike na jinsi gani ya kumlinda, tunaona kwamba kila mtu ana jukumu. Familia ina jukumu, jamii ina jukumu, lakini hata mashuleni pia wana jukumu. Sheria ziko wazi kwa kifungo cha miaka 30 kiko wazi kabisa, lakini utekelezaji wake, na katika utekelezaji wake ni jukumu la nani? Kwa sababu kama tukiweza kila mmoja akasimama kwenye nafasi yake, kuanzia katika jamii tunayotoka, katika familia zetu, mpaka mashuleni, kwamba mtoto amepata ujauzito, familia ione kwamba ni issue, isikae kimya, nani kasababisha ujauzito. Jamii ione kwamba ni wajibu wake kujua nani kasababisha huu ujauzito. Kule shuleni, taasisi za dini, kila mtu, nani kasababisha huu ujauzito, ni lazima awajibike. Tungekuwa tuna uwajibishaji wa aina hiyo, swala la mimba za utotoni tusingelizungumza sana, lakini limeachiwa msichana mwenyewe Na kwa kiwango kidogo limeachiwa familia. Kwa hiyo hebu turudi kwenye misingi ya kumlinda mtoto, kwamba kuna masuala hapa mawili ya msingi. Swala la kwanza ambalo ni la msingi, tunamlindaje? Tunamlindaje mtoto wa kike? Hilo ndo la msingi. Inawezekana tungeweka mifumo yetu vizuri ya kumlinda mtoto wa kike, tusingekuwa na mjadala wa kurudi shule au kutokurudi shule. Tusingekuwa na huo mjadala kabisa, kwa sababu mtoto angekuwa amelindwa na kusingekuwa na mimba za utotoni kwa kiwango tunachokiona sasa hivi. Sasa hivi watoto ni wengi sana, ndio maana ni issue. Kwa hiyo tuangalie hayo mambo mawili, kwamba kudili na kiini, lakini vile vile kuangalia na hawa ambao tayari wameshapata bahati mbaya hiyo inakuwaje, kwa sababu pia mimba kama nilivyosema ni matokeo. Kuna mambo mengi, shule ziko mbali, watoto wanatembea umbali mrefu, wanatembea kwenye sehemu ambazo zina hatari. Lakini vile vile unakuta kwenye mashuleni hatuna mabweni mashuleni. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinamsababishia huyu mtoto. Saa nyingine hata kwenye mazingira ya nyumbani kama hakuna ulinzi wa kutosha, kuna vitu vinamsababishia huyu mtoto wa kike aweze kupata hiyo bahati mbaya ya kubeba ujauzito. Kwa nini tukubali? Tusimwachie pia mzazi, japokuwa mzazi naye ana jukumu, lakini yule ni mtoto wetu, ni mtoto wa taifa. Kwa sababu huyu mtoto akifanya vizuri, anafanya vizuri kwa ajili ya taifa, lakini inaenda kwenye jamii, inaenda mpaka kwenye taifa. Kwa kila mmoja akiwa amesimama kwenye nafasi yake. Mimi nilifurahi sana, kuna kiongozi mmoja mkubwa tu alisema, alikuwa kwenye hafla, akasema lazima tuhakikishe kwamba mtoto wa kike analindwa. Hizo kauli za viongozi wa juu kabisa, na anasema kwamba mtu yeyote atakayefanya hivyo ni lazima aende kwenye miaka 30. Lazima tuhakikishe anafungwa. Ni mzazi anamuozesha mtoto, ni mwanaume au ni kijana mwenzake anampa ujauzito, lazima aende miaka 30. Tunahitaji kauli kama hizo.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia Wanawake Live TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia Wanawake Live TV Show, East Africa TV pekee.
Mambo vipi? Mimi naitwa Joyce Kiria, ni mtangazaji wa kipindi cha Wanawake Live. Tumeanzisha kipindi maalum kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani kwa ajili ya kuwatetea haki zao pamoja na kuwapa elimu. Tunawakaribisha wasichana wote ambao hawana ajira wala biashara kwenye kituo chetu cha Wadada Center. Lengo ni tuwape elimu na kuwaunganisha na ajira. Kwa maelezo zaidi piga namba 0783 13 77 77, 0783 13 77 77. Usikae nyumbani bure kama huna kazi wala ajira. Karibu.
Asante, kitu nilichokipata kutoka hapa yani ni kutiwa moyo na jinsi nilivyofika nikapokelewa. Naishi hapa, nipo kituoni, bado nasubiria bosi atakapokuja nakuja kuchukuliwa, na vile vile mshahara wao ni mzuri.
Hii ni Wanawake Live, tunaendelea na kipindi. Tuko na Lilian Liundi ambaye ni mkurugenzi wa TGNP. Na imani wengi tunakumbuka show yetu iliyopita tulikuwa na mzee wa upako. Na moja kati ya vitu alivyozungumza katika ulimwengu wa harakati za ukombozi wa mwanamke, kuna mambo ambayo yana ukakasi kidogo. Swala la kwanza ni kuhusu ile dhana ya mwanamke akiwezeshwa anaweza. Anasema kwamba inawadhalilisha wanawake kwa jinsi anavyoamini. Lakini jambo lingine ni kwamba wanawake wengi ambao wako kwenye hizi harakati za kumkomboa mwanamke, wengi hawajaolewa, hawana waume, na hata wakiolewa unakuta wakai kwenye ndoa zao. Kwa ufupi kabisa tuweze kukumbuka hizo kauli kutoka kwa mzee wa upako, lakini lengo ni tumuulize mwanaharakati ambaye leo tuko naye studio, ye kwa upande wake anachukuliaje?
Tulipoanza kuchanganya utamaduni wa magharibi, si mifumo dume, si mwanamke akiwezeshwa anaweza. Mimi nilikuwa mwanamke ningekataa.
Ungekataa paje?
Ile kauli inawazalilisha sana.
Inatudhalilisha.
90% ya wanaharakati wanawake hawana mume.
Dhana ya mwanamke akiwezeshwa anaweza, baadhi ya wanaume tena viongozi wakubwa wanaamini kwamba ni kauli inayowadhalilisha wanawake. Hilo kwa upande wako kama mwanaharakati likoje?
Katika uelewa na katika uchambuzi tunatofautiana. Labda mtu anapozungumzia kuwezeshwa, inategemea anafikiria nini na anatazama nini. Kama nilivyokwisha kueleza kwamba unapomwezesha mtu, tuzungumzie hata katika nafasi za siasa.
Kama mazingira yakiwekwa vizuri, hakuna rushwa, hakuna matumizi ya lugha mbaya, hakuna nini, watu wengi, wanawake wengi wangejitokeza, kwa sababu hapo mazingira yamewezeshwa. Kwa hiyo yeye mwanamke mwenyewe sasa ni kutia bidii, akafanye kile kinachotakiwa, aweze kupata ile nafasi. Lakini kama mazingira hayajawezeshwa kisera, hayajawezeka kibajeti, hayajawezeshwa kama kimiundo, inakuwa ngumu sana. Na ndio maana nimezungumzia kitu kidogo sana hata hicho cha shule, kwamba hata ukiona watoto ambao wanasoma kwenye shule ambazo ni za boarding, ambao ni watoto wa wanasoma hizi shule za private za boarding, unakuta saa nyingine wanafanya vizuri sana kwa sababu mazingira yamewezeshwa vizuri, wamewezeshwa kimazingira na wenyewe sasa wanatia bidii, kwa hiyo wanafaulu vizuri. Kwa hiyo inategemea huyo mtu anapozungumza hivyo akili yake inatizama wapi. Kwa hiyo mara nyingi tuwe na akili ambazo zinatizama mambo kiuchanya wake, sio kila wakati.
Kwa hiyo haiwadhalilishi au inawadhalilisha?
Haiwadhalilishi, kwa sababu kukiwa na sheria zote, sheria ni kandamizi, sera zote ni kandamizi, mazingira ni kandamizi, miundo ni kandamizi. Mtoto wa kike hana haki ya kwenda shule, mtoto wa kike hana haki ya kumiliki ardhi, mtoto wa kike hana haki ya hii. Hayo mazingira yasipowekwa vizuri, yasipowezesha vizuri, ina maana kwamba huyu mwanamke atapata, yani struggle yake itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tunasema kwamba lazima kuwe na uwezeshaji, alafu sisi wenyewe pia kama wanawake tujiwezeshe, tutie bidii.
Swali kubwa ambalo kama sintamuuliza mkurugenzi hapa, mwanaharakati wa TGNP, ni lile swala la kwamba wanaharakati wengi hususan wanawake kwanza hawajaolewa, na kama wakiolewa hawadumu kwenye ndoa. Tulimsikia mzee wiki iliyopita, lakini wako wanaume wengi wana dhana hiyo. Hebu tumsikie mwanaharakati analizungumziaje, na atatupa uzoefu wa yeye mwenyewe pia ameolewa au vipi. Sio mbaya kujua upande wa pili, tunawajua kama mastaa kwenye harakati, lakini vipi kwa upande wa familia? Dada Lilian, karibu.
Mimi nimeolewa na familia. Ukirudi nyumbani kama mwananchi wa kawaida, kama mama, tunajua kwamba wanawake tunasema kwamba triple roles, kwamba wewe unaweza ukawa ni mfanyakazi ofisini,
Director, of course, kama wewe mkurugenzi.
kiongozi, ukawa mkurugenzi, ukawa mwenyekiti wa board, ukawa member wa board, lakini bado wewe ni mke, bado wewe ni mama, bado wewe ni dada, bado wewe ni shangazi na kila kitu, na extended family na everything katika maisha yako. Kwa unaporudi nyumbani unatekeleza majukumu yako kama hiyo, haikuvui majukumu yako, unatekeleza majukumu yako kama kawaida, kama mtu mwingine binafsi.
Kweli?
Ninapokuja nyumbani labda kwa mume wangu, yeye ni partner kama kawaida. Na uzuri ni kwamba unakuta labda yeye yuko busy, mimi niko busy. Kwa hiyo yuko na shughuli zake na mimi niko na shughuli zake. Tunakutana nyumbani. Kwa pale ambapo tuko free, natakiwa niingie jikoni nipike, nitapika kama kawaida. Kama ni Jumamosi, kama ni Jumapili, napika kama kawaida, nafua, mimi nafua kama kawaida.
Wow.
Nafanya kazi zangu kama kawaida.